Asante sana. Kwa majina naitwa Sura Nyembo, kama ulivyoweza kunitaja hapo awali, ni mkurugenzi mtendaji wa Drug Abuse Prevention Organization. Drug Abuse Prevention Organization au kwa kifupi DAPO ni asasi ya kiraia ambayo inahusika na huduma za utoaji wa elimu juu ya athari zote zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia Drug Abuse Prevention Organization DAPO ina nyumba ya upataji nafuu ambayo ni DAPO Recovery House. Inatoa huduma za utengemao kwa waraibu wote wa dawa za kulevya pamoja na pombe.
Okay, sawa. Na ukubwa wake upande wa watu na kama ni wanawake, wanaume?
Drug Abuse Prevention Organization au DAPO Recovery House ina hiyo nyumba ya upataji nafuu, ina wagonjwa sasa hivi takribani 70. Wanaume ni wengi zaidi na wanawake ni wachache. Wanawake ni kama 15 na wanaume ni kama 55 hivi.
Okay, kwa hiyo changamoto hii hapa ni wale ni wana uraibu labda wa kitu gani haswa haswa?
Kwa asilimia kubwa waraibu wengi ambao tunaweza kuwahudumia pale kituoni ni waraibu wa pombe, hasa hizi pombe kali, pamoja na bangi aina ya skanka.
Bangi ziko aina gani kwa mpaka inakuwa skanka peke yake?
Kuna bangi hizi ambazo tunasema zilizokuwa zinalimwa hapa nchini ambazo hazijasindikwa. Kuna bangi hizi zilizokuwa za Morogoro, kuna bangi za Arusha, lakini tuna bangi ambayo imesindikwa, hii ambayo hailimwi hapa nchini, inatokea South Africa, na hii ndo imekuwa vijana wengi wanaitumia kwa sasa, wakiamini kwamba ni kali, ni kwa sababu ina kemikali nyingi za THC.
Athari zake zikoje?
Athari zake mara nyingi inaenda kuharibu mfumo wa fahamu na kumfanya mtumiaji ile milango mitano yote ya fahamu kuweza kutafsiri vitu kinyume na uhalisia.
Ah, ndio maana unaweza kuona mtu anafanya lakini hakuna kinachomtambalia, yani.
Yes, ni ngozi imehisi kinyume na uhalisia.
Du, sasa kuna watu wamepiga simu asubuhi ya leo na tumewatoka kuwasikia sasa hivi kwamba mpaka wamemwomba mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba jamani, hebu fanyeni mpango mruhusu vitu hivi. Wewe una deal na hao watu kila siku. Sawa? Una watu ambao wana uraibu na unajua chanzo chao na kadhalika. Wewe unahisi ikiruhusiwa hivyo tuwe kama Ulaya itakuwaje na hivyo unavyohisi?
Itakuwa mbaya zaidi kwa sababu bangi ni kemikali ambayo mtumiaji ina kemikali ambayo mtumiaji anapoweza kuitumia huweza kumwathiri mfumo wa fahamu na kumsababisha huyu mtu ule mfumo wa fahamu kuweza kutafsiri vitu kinyume na uhalisia, na kama nilivyoweza kuzungumza katika ile milango mitano yote ya fahamu. Na bangi athari zake kiafya inaweza ikawa inachochea magonjwa kama ya TB. Ni kwa sababu kwanza bangi haijaruhusiwa kisheria na mara nyingi inatumika sehemu yenye mzunguko mdogo wa hewa. Sasa ni rahisi kama mmojawapo anakuwa yuko na TB kuweza kumwambukiza mwenzie TB, kifua kikuu. Sasa hawa ni watumiaji au mtumiaji, lakini mtumiaji huyu anaishi katika jamii yetu.
Ndio.
Na kama unavyofahamu kifua kikuu kinaambukiza kwa njia ya hewa. Kwa hiyo anaweza akawa mtumiaji ndo anaumwa kifua kikuu, lakini mpaka nyumbani watu wengine wakaweza kupata kifua kikuu. Lakini pia bangi hii pia huchochea, huamsha au kuweza kutengeneza magonjwa ya akili. Katika nyumba ya upataji nafuu leo tunawapokea wagonjwa wengi wako na matatizo ya schizophrenia. Ni ugonjwa wa akili ambao mtu anapoweza kupata ugonjwa huo anakuwa anaona vitu ambavyo havipo.